Na kile ambacho ulikishuhudia kwa jicho la tatu kwenye mechi zote hizi, kipi ambacho ungetamani kuzungumza hususa ni katika nyakati hizi ambazo inaonekana kila timu hasa ikiwa nyumbani na hata ikiwa ugenini inajitahidi kuhakikisha kwamba inapata alama tatu ama ikiwezekana alama moja na si kupoteza kabisa?
Kwangu mimi Young Africans wanani press sana na napenda sana wanachokifanya Dar es Salaam Young Africans kwenye ligi kuu soka Tanzania bara kwa namna ambavyo wana approach mchezo. Najua wengi Priska anasema mbona anashinda moja moja. No, league ni marathon kwa maana ya kwamba ukishinda goli moja maana yake ni alama tatu. Tazama msimamo unasemaje, ana alama sita on top of the table, maana yake ni kwamba wao kuna kitu ambacho wamekitarget. Mwalimu Nabi alizungumza kwamba anahitaji muda kukijenga kikosi. Automatically Priska, dakika 90 za mchezo zimegawanyika. Kuna zile quarters kwa maana dakika 15 15, walimu wengine wanapenda dakika 20, wengine dakika 30 za mwanzo kupata matokeo. Klabu ya Yanga kwa kuzingatia kwamba bado fitness level ya wachezaji haiko vizuri, wao wanapambana kupata matokeo ndani ya dakika 30 za mwanzo. Hii ni katika kuhakikisha kwamba watacheza dakika nyingine zote wakiwa wanacheza unit play, kuhakikisha kwamba wanakaba kwa pamoja na kulinda ushindi ambao wameweza kuutengeneza. Dhidi ya Simba walifunga bao dakika ya 11 ya mchezo ndani ya dakika 30. Dhidi ya Kagera walifunga bao dakika ya 26 ya mchezo ndani ya dakika 30. Dhidi ya Geita jana wamefunga dakika ya 15 ya mchezo ndani ya dakika 30 za mwanzo. Hiki ndo kitu ambacho Young Africans wanakifanya. Wanajua unavyo approach mchezo wakati game inaanza, mpinzani wako anakuwa na papara kubwa, anakuwa kuoneshi kwamba ana utulivu kuelekea kwenye game. Kwa hiyo faida waliokuwa nayo Young Africans ni kikosi chao, ni timu ya mseto. Nilizungumza na mwalimu Francis Baraza wa Kagera wakati tuko Dodoma, nikamuuliza mwalimu, kwa nini Young Africans walipata matokeo? Akasema moja kati ya sababu kikosi chao ni cosmopolitic, kwa maana ya kwamba ni mseto wa wachezaji, yani wachezaji ambao wametoka nchi mbalimbali, Priska, wenye ubora mkubwa na ambao wanaweza kaamua matokeo kwa muda wowote. Kwa hiyo ndani ya dakika 30 Priska, Young Africans wanakupress, wanakuharass, wanapiga counter, wanapiga cross, watacheza kila aina ya mchezo ili wapate bao la mapema. Bao hili la mapema likipatikana, wao katika game plan yao kwenye drawing board inakuwa tayari wameshatimiza kile ambacho wanakihitaji. Tukumbuke mwalimu alisema fitness level bado haiko juu. Kwa hiyo kama fitness level bado haiko juu Priska, it means kwamba huwezi kuendure dakika 90. Unahitaji moment chache upate matokeo ili umalize dakika zako ukicheza kwenye unit play. Ndio kitu ambacho Young Africans wanakifanya. Kwa hiyo to me naiona ni timu ambayo ina utulivu mkubwa, wanaonesha kitu cha ziada na bado wanatengeneza nafasi. Kiemba alizungumza goli lilokataliwa la Fiston Mayele ni mwendelezo wa waamuzi kutokuwa na ubora ule ambao mara zote tunautegemea. Unaweza tukasema kwamba makosa ya kibinadamu, lakini wakati mwingine ni vitu ambavyo viko clear, viko wazi, wanaonekana kwamba watu wanastahili kupata kile ambacho wamekipata. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye game ya Yanga nimekiona hicho, wanapata ushindi ndani ya dakika 30 za mwanzo, na uwezi wewe Priska kupambana nao. Yani ni timu chache sana ambazo zitaweza kubato na Young Africans kupata goli la kusawazisha. Mechi tatu, clean sheet tatu Priska, goli moja moja kwa kila game. To me naona ni timu ambayo ikienda tena camp, nasikia wanaondoka wanaenda tena camp kwa wakati hiyo ligi imesimama, naona kuna kitu ambacho wataenda kukifanya. Lakini cha mwisho nafikiri nimeona wachezaji kwa mfano Yusuf Athman, kijana mdogo ambaye ameingia, mwalimu amempa nafasi, wanaonesha wana kitu. Ni sajili mbili zimefanyika, wamesajili wachezaji ambao watakuwa na timu, kwa maana wachezaji wadogo wakina David Bryson, wakina Yusuf Athman ni wachezaji ambao watakuwa wakati timu inakuwa. Wakina Juma Shaban, wakina Moloko, hawa ndo ambao wataikuza timu. Kwa hiyo to me naona ni timu nzuri ambayo with time wanaweza wakafanya vitu vikubwa.